Haya, wakati yote haya yakiendelea, leo ni siku ya uzalendo ama Patriotism Day, International Day of Patriotism. Siku ambayo pia tunaona ni muhimu sana kukumbushana kuhusu dhana ya uzalendo. Dhana ya uzalendo, uzalendo ni nini? Unasikia wimbo wa uzalendo. Kuwa mzalendo ni kuwa vipi? Ama mzalendo ni nani na ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajenga jamii ya watu ambao ni wazalendo, viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla wake. Na tutakuwa hapa na wachangiaji katika mjadala huu, lakini pia na wewe una nafasi ya kushiriki pamoja nasi kwenye mjadala huu kwa namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Tuambie, unadhani uzalendo ni nini, ama mzalendo anatakiwa afanye nini, ama mtu anatakiwa afanye nini ili awe mzalendo? Karibu, una nafasi ya kuchangia mjadala huo. Hapa studioni tunaye Majid Mjengwa, huyu ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa na masuala ya kimataifa, na tutapitia pia mataifa mengine yanajenga vipi uzalendo kwa raia wao. Lakini kwa njia ya mtandao pia tutaungana na William Kalage, yeye ni mtaalamu ambaye amebobea kwenye masuala ya uzalendo na chapa taifa, lakini pia personal branding, kwa maana ya personal branding. Hilda, hapa unabidi nisaidie kidogo.
Ni
Ile chapa binafsi.
chapa binafsi.
Asante sana, chapa binafsi, asante sana. Kalage, kama uko tayari, karibu sana. Haya, wakati nasubiri Kalage ajiunge nasi, tuanzie hapa studioni kwa Majid kuhusu dhana ya uzalendo. Uzalendo tunaweza kuutafsiri vipi? Kwa sababu kimsingi inaonekana kwamba mataifa mbalimbali pia nayo yanatofautiana na namna ambavyo yanautazama uzalendo.
Wanatafsiri.
Shukran sana Goodluck na Hilda kwa kunikaribisha. Ni dhana pana na kila mmoja anaweza akawa na tafsiri yake, mataifa na mtu binafsi, lakini kuna uelewa wa jumla juu ya uzalendo ni nini. Nchi nyingine ukienda, uzalendo, patriotism, inaweza ikawa nchi hiyo inasema nchi yetu tu, hatuna hatuhitaji watu wengine, kila kitu kiwe ni chetu sisi tu. Kwa hiyo na kati nchi nyingine uzalendo ikawa ni utu, ubinadamu. Tanzania kwa mfano tuna falsafa ya kuamini katika utu. Kwa hiyo uzalendo ni pamoja na kujali na katika jamii kuipenda. Uzalendo ni upendo. Nchi uliozaliwa kwa mfano, ukiwa mzalendo wa nchi, nchi ni kama mama. Mtu unazaliwa na mama mmoja tu, hakuna mtu anayezaliwa na mama zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unatakiwa uipende nchi yako kwa sababu hakuna nchi nyingine.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa na uzalendo wa nchi yako. Na katika kuwa mzalendo haina maana ya kusifia tu yote, ni pamoja na kuyaona yale ambayo sio mazuri katika nchi yako ili yawe mazuri zaidi, kwa sababu unaipenda nchi yako. Kwa hiyo uzalendo kwangu mimi kwa kifupi una tafsiri hiyo ya kuitakia heri nchi uliozaliwa, na kuitakia heri ni pamoja na kupongeza na kukosoa ili iwe bora zaidi.
Kabisa kabisa. Na siku hii pia inanasibishwa ama inaambatanishwa na siku ya Septemba 11 ama Septemba 11, kwa sababu ni siku ambayo pia ilitokea matukio ya mashambulio ya kigaidi ambapo mamia ya Wamarekani waliuawa baada ya ndege kutekwa na wale washambuliaji wa kujitoa mhanga na kusababisha moja kati ya tukio kubwa ambalo lilikuwa ni litengeneza kumbukumbu ngumu sana kwa taifa la Marekani. Imekuwa ni siku ambayo pia inachukuliwa ama inatazamwa kama siku ya uzalendo. Lakini katika dhana pana zaidi kwa hapa Tanzania tu, moja kati ya misingi ambayo imelijenga taifa letu ni uzalendo, na hata viongozi wa kwanza wa taifa hili kwa maana ya Mwalimu Nyerere pamoja na Sheikh Karume walijenga taifa katika misingi hiyo. Labda pengine Majid utukumbushe kuhusu uzalendo ambao ulijengwa na waasisi wa taifa letu, lakini pia uzalendo ambao upo hivi sasa. Je, ni tuko kwenye misingi ile ile au misingi ile imepotea?
Inapotea kwa baadhi. Sasa unapozungumzia viongozi, viongozi ndio wanapaswa wawe waonyeshe kuishi kama unavyohubiri. Unamzungumzia mwalimu, mwalimu aliishi kama alivyohubiri, alionyesha ile misingi hasa ya uzalendo, utu na kujali. Na adui wa uzalendo mara nyingi ni ubinafsi. Sasa uzalendo pale ubinafsi unapokuwa na nguvu sana, unapojali ya kwako wewe tu, basi unapunguza, ni hatari kwa uzalendo, kwa sababu hata wananchi wanapoona viongozi wao wana ubinafsi zaidi, inaambukiza chini. Kwa hiyo hiyo ni adui mkubwa katika jamii yote. Pale panapokuwa na ubinafsi uliotamalaki, uzalendo unapungua, unapunguza.
Ndio.
Lakini uzalendo ni pamoja na watu ambao kwa kweli wamezaliwa katika nchi, kile ambacho kinatokea kizuri kwa nchi yao, kama nilivyosema, wanakifurahia, wanahakikisha kwamba nchi yao inakuwa bora zaidi.
Ndio.
Natoa mfano sasa, unajua ukiongea kwa mifano inakuwa vizuri zaidi. Mwaka 80 jana tumefanya vizuri Tanzania, ndio watu wa Tanzania tumefurahi.
Yes.
Ni ile furaha ya watu wote juu ya nchi yao, niyo pia ni uzalendo. Sio unachukia pale ambapo nchi yako inaenda vibaya au inafanya vizuri, bado wewe unachukia. Mwaka 80 AFCON kwa mara ya kwanza tulishiriki. Sasa ilikuwa michuano ile ya kuingia kwenye AFCON ilifanyika 79 mwishoni. Tuliokuwepo wadogo tunakumbuka. Jioni kila mtu anakumbuka alikuwa wapi. Lusaka, Peter Tino alikuwa mchezaji wa timu ya taifa. Alifunga goli muhimu sana katika dakika za mwisho. Goli moja ndio lilitupeleka Lagos. Yule mtangazaji Ahmed Jongo tunakumbuka, baada ya watu kushangilia asema Peter Tino anatupeleka Lagos. Unajua mtu anaipeleka nchi yote na watu wote na mioyo yao kwenye mashindano muhimu sana. Kwa hiyo uzalendo ni hisia pia, hisia chanya juu ya nchi uliozaliwa.
Na jana Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya wametusogeza mbele kwenye
Wametupeleka, wamesafisha njia. Kwa hiyo uzalendo ni pale mtu anakwambia hawa wanatufanya sisi, sio kundi fulani. Hiyo ndio hisia ya uzalendo, kwamba kitu kizuri kikifanywa unajiona wewe ni sehemu ya yale mafanikio ya hicho kitu.
Lakini vipi kuhusiana na ile kukubali, kwa mfano kuna hali ngumu, kwa mfano huo wa timu ya taifa, kuna wakati haifanyi vizuri, watu wanaisema vibaya.
Au uzalendo unatafsiriwa kwenye mazuri tu au hata yakitokea ambayo hayakutarajiwa?
Uzalendo ni kuitakia heri nchi yako na yale yanayotokea, watu wanaofanya mambo mazuri katika nchi yako. Yanapotokea hata mabaya, yaani kushindwa, si mmeenda kushindana, mmeshindwa. Sio uzalendo kuanza kupinga au kushutumu wakati wote mmeshindwa. Mnapokwenda kucheza kwenye mechi ya kimataifa ni sawa na vita. Kwanza mnapambana na mmeshindwa. Kukosoana kupo, lakini sio kubeza, kwa sababu mnajibeza wenyewe. Ni sawasawa na wanaukoo. Ukoo wangu mimi nikiona tunakosoana kwenye ukoo wetu ni sawa, sisi kwenye ukoo wetu, lakini tukiona mwanaukoo amekwenda nje anakosoa ukoo wetu, tunajisikia kwamba ametukosea. Na ndio maana hiyo kwamba katika nchi, ukisema nchi, ukikosoa ukiwa nje ardhi ya nchi yako, tunaona tusaliti, maana yake umeenda kulisema hili ugenini, lakini tukikosoana sisi wenyewe ni sawa.
Sasa tuungane na William Kalage ambaye ni mtaalamu amebobea katika masuala ya uzalendo, chapa taifa na chapa binafsi, kwa maana ya patriotism, national branding and personal branding, ambaye tunazungumza naye hapa. Kalage, habari za muda huu na karibu sana. Tunafurahi sana kuungana na wewe. Habari za Mtwara?
Mtwara huko shwari kwa kweli, tumefurahi, tumepokelewa vizuri na tunaendelea na kuchapa kazi.
Naam, tulikusha anza hapa na mchambuzi Majid Mjengwa kutazama dhana ya uzalendo, lakini pia wewe umekuwa ni mmoja kati ya eneo ambalo umebobea na umekuwa ukitoa mafunzo kuhusiana na masuala ya uzalendo, chapa taifa, chapa binafsi, lakini tuangalia zaidi hapo kwenye uzalendo na chapa taifa. Pengine kama mtaalam sasa tupatie tafsiri, tunapozungumzia uzalendo ni kitu gani ambacho wananchi wanapaswa kukielewa katika dhana hiyo?
Asante ndugu yangu, kwa kweli sitapishana sana na mchambuzi uliokuwa naye hapo studio, lakini ukweli ni kwamba kwa dhana pana na kwa rahisi kuelewa, Uzalendo kwa tafsiri nyepesi, maana yake ni mapenzi kwa nchi yako. Narudia tena, ni mapenzi ya nchi yako, na unaweza mapenzi ukaifafanua zaidi, ni mapenzi yaliyotukuka, kadi ukaweza kuifafanua zaidi, lakini cha msingi ni kwamba ni mapenzi kwa nchi yako, ndio unapoanzia hapo. Sasa haya mapenzi yanakuja kujaje? Kila mtu ana tafsiri yake tofauti, lakini niseme tu ni kwamba ili uwe mtu mzalendo si lazima. Kuna dhana potofu ambayo inatembea sasa hivi miongoni mwa Watanzania kwamba ili uwe mzalendo basi ni lazima au inabidi uwe mtumishi wa umma. Sio kweli. Mzalendo ni mimi, wewe, raia yoyote yule, bali ni raia wa Tanzania na ana mapenzi ya nchi yake, ndio dirisha la kutokea. Huyo ndio mzalendo, ndio anaanza safari ya kujenga kuwa uzalendo kamili.
Aha.
Kwa kwanza lazima utenganishe utumishi wa umma na uzalendo. Hapana, kwanza lazima wewe mwenyewe kama Mtanzania yoyote yule akiwa na mapenzi ya nchi yake amepata kwanza tiki ya kwanza kuelekea safari ya kuwa mzalendo kamili.
Sawa sawa. Na wakati mwingine inakuwa ngumu kutofautisha uzalendo au kama ulivyotuambia mapenzi kwa nchi yako na mapenzi kwa viongozi walioko madarakani kwa wakati husika. Wakati mwingine wale wengine ambao labda hawaungi mkono viongozi ambao wako madarakani ama hawaungi mkono serikali kwa maana ya wapinzani, wao wanatazamwa kama sio wazalendo. Sasa katika hilo unatuambia nini? Tofauti ni nini kati ya kupenda na kuiunga mkono serikali na kuwa mzalendo kwa taifa lako?
Yaani kweli hiyo tumeiona sisi na Watanzania wengi wameiona kwa sababu jumuiya fulani au watu wenye itikadi fulani, kwa sababu hawapo madarakani au wameshindwa kwenye uchaguzi katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo sasa moja kwa moja wanakuwa sasa sio watii na kukubali serikali ambayo ipo. Na mimi hapo ndo napoona hapo kidogo kuna mpishano, kwa sababu mapenzi ya nchi yako haiwezi kubadilika kisa tu haupo katika nafasi ya uongozi. Na ndio hapo mimi naona kuna tatizo. Mapenzi ya nchi yako yanatakiwa iwe, Kiingereza wanasema iwe constant, haitegemei nafasi ambayo uko nayo kwenye jamii. Lakini sasa tunavyoona mapishano huko na mabishano kwamba mtu kwa sababu hayuko katika nafasi ya uongozi, basi na mapenzi ya nchi anaonyesha dhahiri kwamba hana, na basi ndio hivyo. Lakini kwa kweli ni jambo ambalo kwangu mimi sio sahihi, ni kwamba mapenzi ya nchi yako ni constant. Vitu vingine hapa ni vitu ambavyo vinaweza kubadilika, lakini mapenzi ya nchi lazima yawe constant.
Mtu ambaye ni mpinzani ataonyesha vipi, ama ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvifanya ili tuone kwamba ana mapenzi kwa nchi yake, ikiwa yeye kimtazamo, kisera na kiitikadi hakubaliani na wale ambao wameingia madarakani ama kile chama ambacho kimeingia madarakani?
Lakini nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu, tunaona hata mifano kwa wengine kwamba kweli unaweza kuwa labda kiitikadi una fikra zako tofauti au na sera zenu na hali kadhalika, lakini inapofikia masuala ya kitaifa ni lazima watu waunganike, kwa sababu haiwezekani kwamba kwa sababu tu serikali iko madarakani basi kila kinachofanya ni kibaya au kinastahili kukosolewa, hata kama jambo la kukosolewa halipo. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe hata kama ukiwa na mpinzani jambo sahihi na katiba yetu inaruhusu, sheria zipo, kanuni zipo, lakini inapofika masuala ya kitaifa sote sisi ni lazima tuungane kusupport yale masuala ya kitaifa. Sasa haiwezekani kwamba nchi yetu masuala yote ni mabaya, hayafai, haiwezekani.
Sawa.
Kwa lazima busara itumike, kwamba ndio maana nimesema mapenzi kwa nchi lazima yawe constant. Kama imejengwa shule ambayo imeondoa adha, usumbufu kwa wananchi, watoto wa kike wanasoma na kiume wanasoma vizuri, elimu imesogea kwao. Sasa yani hapo sasa unachokataa ni nini? Sababu fact zote zipo, hata watoto wako wewe wanaweza kuwa wanasoma pale. Sasa ni haya mambo tunasema kwamba mapenzi, kitu cha kwanza ni mapenzi kwa nchi. Hiyo ni constant, inatakiwa iwe constant, haiwezi kubadilika tu kwa sababu wewe binafsi umo katika nafasi ya uongozi au chama chako kipo katika nafasi ya uongozi.
Sawa sawa. Kalage, naona pia hoja hiyo ndio.
Nitaka kuchangia. Nitaka Kuchangia kile ambacho Kalage anakiongea juu ya mapenzi kwa nchi, kwanza huo ndo msingi. Anatoa mfano wa aliongea juu ya hata kama mnatofautiana kiitikadi, kuna yale ya msingi ya nchi, kuipenda nchi yako. Mwaka 2008 McCain alikuwa akipambana na Barack Obama, John McCain na Barack Obama, uchaguzi wa Marekani. Sasa kuna mahala kwenye mkutano McCain kwenye wafuasi wake anahutubia, mmoja wa washabiki aliomba Mike aulize maswali, atoe hoja zake. Obama hayupo pale na ni mpinzani wake chama cha Democrats, na yeye ni Republican. Lakini yule mtu alipoanza kuongea anaanza kuhoji juu ya utaifa wa Obama, kama kazaliwa Kenya na itakuwaje Waarabu na watu wengine. McCain alihakikisha ananyang'anya ile mic kwa yule mtu, hebu lete mic. Alipoleta mic kunusuru maslahi ya Marekani. Akasema kwamba Obama na mimi tunatofautiana kwenye masuala ya kisera, lakini Obama ana sifa zote za kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo hapa tujadili swala ya sera, sio masuala
Na sifa zote za kugombea urais.
Zile hoja.
ya kugombea urais. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri wa uzalendo kwamba kwake yeye urais sio kila kitu. Hapa ni taifa la Marekani, haliwezi kuruhusu masuala haya ya kibaguzi. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri Kalage ameuzungumzia kwamba uzalendo ina maana hata kama ukiwa upande mwingine ujisikie tu kwamba kilichotokea kinahusu nchi yetu. Mfano mzuri ni kifo cha
Ali Mohamed Kibao.
Ali Kibao. Watanzania wameshutushwa, ule ni uzalendo kwamba hiki kitu hatukikubali bila kujali tuna tofauti za kiitikadi. Ni kitu ambacho Watanzania wameonyesha utanzania wao kwamba sisi vitu kama hivi tunaipenda nchi yetu, hatutaki taswira mbaya ya nchi yetu uko nje na kwingineko, kwamba si utamaduni wetu.
Naam, Majid, pamoja na uzalendo katika dhana ya siasa, uzalendo pia katika masuala ya utamaduni ni jambo ambalo linaangaliwa na David Wakarungi, yupo katika makumbusho ya Taifa kutujuza zaidi pia kwa upande huo. Habari za hapo David, na karibu sana.
Shukran sana Hilda Foya pamoja na Good Luck na wageni ambao tumewakaribisha asubuhi hii ya leo. Na moja kwa moja mimi hapa nipo katika makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam, na katika kumulika eneo la utamaduni haswa panapohusika uzalendo, na hapa nipo na Chance Ezekiel, yeye ni afisa utalii katika eneo hili la makumbusho ya Taifa. Habari ya wakati huu, mambo yanaenda?
Salama sana, vipi hali? Mungu mwema.
Kule ninaona magari ya kitambo kule.
Hapo tumehifadhi historia ya urithi wa nchi yetu kupitia viongozi wetu, lakini pia serikali yetu ilipotoka na nchi yetu ilikotoka, toka kabla ya ukoloni, wakati wa ukoloni, baada ya ukoloni na hata sasa.
Ndio, Chance, mtu anaweza kajiuliza swala la uzalendo na utamaduni na mambo ya makumbusho, haya mambo yanaingiliana vipi? Yanakaaje kwenye chungu kimoja?
Makumbusho ya Taifa ndiyo taasisi pekee ya kiserikali ambayo iko rasmi kwa ajili ya kuhifadhi, kulinda na kuutunza urithi wa nchi yetu unaohamishika, usiohamishika, wenye sifa ya kushikika na usioshikika. Kwa hivyo ukitaka kujua kitovu na asili ya nchi ya Tanzania ni lazima ufike Makumbusho ya Taifa uweze kuona uhifadhi huo ambao upo na ni endelevu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania na wasio Watanzania wanafahamu hii nchi imetoka wapi, hii nchi ina misingi gani, hii nchi ina miiko yake, hii nchi ina mali zake na rasilimali zake ambazo zinatunzwa na kutumika kulingana na mpango wa asili wa nchi hii kutokana kwa waasisi wetu waliotusaidia mpaka kufika hapa tulipo.
Ndio, tunapogusia hayo maswala na tunapoiangalia jamii yetu katika ninyi mnavyofanya tathmini, mnaona watu wakitambua kwamba pia swala la utamaduni linahusika na uzalendo, mnaiona hiyo?
Kazi hiyo sisi tunaifanya kila siku, ndio kazi yangu kimsingi ya kila siku ambayo naifanya, kuielimisha jamii, kuhakikisha kwamba inafahamu na kujua kwamba utamaduni ndio asili ya Watanzania. Usipokuwa na utamaduni ama usipoujua utamaduni wako, hapo siri ndio ilipo. Watu wengi wanapoteza, kizazi chetu kinapotea kwa sababu wengi hawafahamu ya kwamba ukijua utamaduni wako utakuwa utasimama imara, ni kama utasimama kwenye msingi imara, kwa sababu utamaduni ndio mwelekeo wa maisha yako. Utamaduni unakuambia asili ya ulikotoka, unakotakiwa kwenda na mambo gani hayafai na mambo gani yanafaa ili uweze kufanikiwa ama kufeli katika maisha. Kwa hiyo Watanzania tunawafundisha kwa kupitia silabasi zilizopo katika mashule, lakini kwa kupitia huu urithi wa nchi ambao tunauhifadhi hapa na maeneo mengine, kwa sababu Tanzania nzima sasa hivi tuna vituo zaidi ya 7 kwa ajili ya makumbusho ya taifa vyenye dhima mbalimbali, lakini pia tunatunza malikale ya nchi yetu. Tunatunza historia ya urithi wa nchi yetu kupitia malikale ambazo zimehifadhiwa kisheria. Kwa hiyo Mtanzania yoyote anafunzwa na anakutana na hii hali na haya mambo kupitia shughuli zake za kila siku, kupitia mahusiano yake katika jamii, katika level ya chini kabisa, lakini pia kupitia elimu ya ile elimu mahususi na elimu ya kawaida ya jamii. Wanajifunza utamaduni, wanavaa utamaduni, wanakula utamaduni, wanaimba utamaduni na wanatembea kitamaduni vile vile. Kwa hiyo sisi tunasema utamaduni na uzalendo ni vitu vinavyoenda pamoja na ni vitu ambavyo wewe unavifanya kila siku.
Asante. Pia tunaye Baltazar Nyamusia, tunarejea kwenu, ila muda ukiruhusu tutaomba pia tuongee na mhifadhi kiongozi Baltazar Nyamusia, naye atuambie katika okay, nimeambiwa tumalize kabisa. Tusogee kabisa. Karibu sana hapa.
Asante, asante mtangazaji.
Ndio, karibu sana ndugu Baltazar Nyamusia, huyu ni mhifadhi kiongozi. Tunafahamu hapa tuna bendera ya kwanza ya taifa hili imehifadhiwa hapa.
Sasa
Tuna mchanga uliochanganywa kati ya wakati wa muungano Zanzibar na Tanganyika. Tuna mwenge wa kwanza uliopandishwa kileleni. Hivyo vitu vinavyohifadhiwa hapa, yani ni uzalendo unakujaje? Pia nawe utuelekeze.
ni sahihi kabisa kwamba hivi vitu vyote ulivyovitaja viko hapa, lakini kuonyesha kwamba uzalendo, unajua, ni kujitoa, imani, kujiamua, kuacha mambo yako mengine kwa jamii, kwa faida ya watu wengine. Kwa hiyo vitu hivyo ambavyo tumevihifadhi hapa ambavyo ni historia kuntu ya maisha ya taifa letu vinaashiria uzalendo uliotukuka, na ndio maana sasa mtu yeyote ambaye akija Makumbusho ya Taifa atajua kwamba bendera ya kwanza ambayo ilishushwa kutoka ile ya mkoloni ikapandishwa ya Tanganyika utaiona.
Mimi naomba tujiongee kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini pia gari la kihistoria ambalo labda limbeba baba wa taifa kuanzia
Umelitaja gari la kihistoria na magari yako hapa tuyaone.
yako hapa, kuna gari la tano ambalo ile alitumia wakati anapambana kutetea maslahi mapana ya taifa letu, liko hapa. Hili ni gari ambalo liliendeshwa na lilitumiwa na baba wa taifa. Kwa hiyo hili ni gari la tano.
Gari la tano.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumehifadhi hapa pamoja na bendera na vifaa vyote ambavyo tunaviona vinaashiria namna gani ambavyo nchi yetu imekuwa uzalendo, pamoja na watu wake wamekuwa ni wazalendo, wametoa maisha yao.
Okay.
Hao waasisi kwa mfano baba wa taifa na waasisi wengine ni wazalendo namba moja, kwa sababu waliamua kutumia nguvu zao zote, akili zao zote kuweza kutetea maslahi mapana ya nchi, kwa maana ya kudai uhuru, hakutaka kuonewa. Kwa hiyo uzalendo unakuja kwa watu ama kwa jamii kuweza kujitambua na kuweza kufanya vitu vya kizalendo. Unaamua kufanya kitu kwa manufaa ya watu wengine na sio manufaa yako. Kwa
Asante sana Baltazar Nyamusia kwa maelezo yako hayo. Huyu ni mhifadhi kiongozi, lakini hapo awali tulizungumza na Chance Ezekiel, yeye ni afisa utalii katika makumbusho ya taifa Posta jijini Dar es Salaam. Good luck, bila shaka pamoja na wafuatiliaji wameelewa ni kwa namna gani dhana hii sasa inachangamana utamaduni pamoja na uzalendo. Na tumeona magari ambayo yametumika katika harakati za ukombozi, lakini pia katika uendeshaji wa serikali katika miaka ya mwanzoni kabisa taifa letu lilipopata uhuru. Mimi ni David Wakarungi kutoka makumbusho ya taifa Posta jijini Dar es Salaam. Nirejeshe kwenu kuendelea na mjadala wetu kuhusiana na uzalendo.
Naam, David, asante sana, na amegusia hapo masuala ya utamaduni na namna pia ambavyo kwa kiasi kikubwa yanahusika na uzalendo. William Kalage, kama bado unatupata pia, mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika kwa kiasi kikubwa kwa nyakati za sasa na kumekuwa pia na vizazi tofauti vikibainisha utofauti huo na namna ambavyo pia uzalendo unatafsiriwa. Unadhani nini ambacho kimeleta utofauti huu na kwa namna yoyote elimu yetu ina mchango kiasi gani katika kuonyesha ama kukuza huu uzalendo?
Nafikiri tuanze na hilo la mitandao ya kijamii.
William, kama unatupata? Naona bado tutaungana naye pale ambapo ataungana nasi, lakini hilo la mitandao ya kijamii au elimu pia Ni kwa kiasi gani sasa hivi watu wamekuwa wakitumia hii mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa? Mtu anawezaje kuonyesha uzalendo huko, ama anawezaje pia akaonyesha kwamba huyu hayuko mzalendo?
Kwanza kwa dhana nzima ya uzalendo kama tulivyozungumzia ni mapenzi, yale mapenzi kwa nchi yako, yale mahaba kwa nchi yako, hisia kwa nchi yako. Na uzalendo kwa maana hiyo sio tu kujifunika shuka ya bendera ya taifa au kutembea umevaa bendera ya taifa, ni matendo yako, moyo wako juu ya nchi uliozaliwa. Hasa kwenye mitandao ukiona kuna vitu ambavyo uzalendo si kutukana, huo sio uzalendo. Huwezi kuwa unamtukana mzazi wako kila kukicha, ila yale ambayo ni mapungufu kuchangia kwa kukosoa, kwamba kipi kiwe bora zaidi, tufanye hivi iwe bora zaidi. Kama mtu anaongea anahubiri kiongozi uzalendo, lakini matendo yake ni mfisadi, unakosoa. Lakini nchi kama nchi, uwezo ukawa unatumia mitandao ya kijamii kuinanga, kuisema kila, huo sio uzalendo. Uzalendo ni kutafuta mapungufu hata kwenye mitandao ya kijamii, kujenga, maana ni nafasi ya kidemokrasia ya wewe kushiriki, kutoa mawazo yako. Wakati mwingine hatutumii vizuri, lakini mimi naamini uzalendo ni matendo kuliko pengine rangi tu unazovaa nguo zako. Matendo yako yanaweza yakaonyesha uzalendo wako, kujali kama alivyoongea yule mhifadhi, maslahi ya nchi yakiwa mbele, ndio lilo kubwa. Kulikuwa na waziri mkuu, kiongozi mmoja wa upinzani wa Israel alikuwa nje ya nchi akihojiwa na chombo cha habari. Alipoulizwa juu ya nchi yake, kuikosoa nchi yake, serikali ya nchi yake, na yeye ni ya upinzani, akasema nitafanya hivyo nikirudi nyumbani, siwezi kufanya hivi nikiwa Marekani.
Sasa Kalagi, kuna mwenzetu ametuonyesha utamaduni wetu. Kwa kuna dhana ya utamaduni ikihusishwa na uzalendo. Lakini katika dhana hiyo hiyo linakuja swala la utandawazi na sasa hivi ni kama tunasema kuna mwingiliano mkubwa, mtu ambaye yuko Marekani na mtu ambaye yuko Tanzania, hakuna tofauti. Dunia inakuwa kama kijiji kutokana na uzalendo na matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa uzalendo unaonekana vipi katika zama hizi? Kwa sababu wakati Mwalimu Nyerere na Sheikh Karume wanajenga misingi hiyo ya uzalendo nyakati zile, na nyakati za sasa zimebadilika. Sasa ni nyakati za digital.
Yeah.
Naam, unanisikia?
Hello? Ni sahihi kabisa. Yeah, ni sahihi unachosema, na kwa sababu zama zimebadilika, na kweli dunia imekuwa kama kijiji, lakini pamoja na hayo ni kwamba ni lazima vijana wetu na watu wanaotumia sasa mitandao ya kijamii wawe wanajua nini kwa wao ni kitu sahihi, nini ambacho si sahihi. Kwa unaweza ukasoma taarifa, lakini wewe mwenyewe lazima uzingatie kwanza zile tunu zako za taifa. Kwa zile tunu za taifa ndio zinakudefine, ndio kielelezo cha Mtanzania. Sasa kama wewe utakuwa kutwa unaingia kwenye ma website hayo ambayo yanaonyesha masuala ya utupu, na wewe unajua kabisa kwamba hiyo sio sehemu ya mila na desturi za Mtanzania, basi wewe tayari wewe umedhamiria kwenda huko. Lakini tuache na hayo, lakini kuna masuala mengi sana tunaona vijana wetu wanayashabikia na kuyatukuza kama ndio sasa ndio sehemu ya maisha yao. Na isitoshe wanachukua nafasi hiyo hiyo kuikanyaga au kuiponda, kuidharau nchi yao. Na ndio maana hapo ndio mimi naona kwamba ndio matumizi mabaya sasa na au fikra au ni dhana au sijui nisemeje ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna tendency au kuna tabia imeanza kuzuka ya kushabikia chochote kile ambacho ni cha nje ni bora au ni sahihi kuliko kile ambacho ni cha nyumbani. Kwa hiyo imejengwa hiyo dhana kupitia mitandao hii ya kijamii. Lakini tunasema kwamba kama alivyosema kaka hapo studioni kwamba kwanza tuanze na hiyo dhana kwamba bana, pende kwanza nchi yetu, tuithamini, tuitetee. Lakini ili vyote vikamilike hivyo ni kwamba lazima turudi mahali tuanze kuifahamu nchi yetu. Na si vema vijana au watu wanaotumia mitandao ya kijamii unaanza kulinganisha jamii yetu huku na jamii ya dunia ya kwanza. Kwa Ukienda kipimo kwa kipimo si sahihi, lakini ukianza tu wewe mwenyewe kuanza kulinganisha maswala na nchi zile ambazo zinatuzunguka tunapakana nazo, hapo ndo utakapoona utofauti. Lakini unakuta mtu hapa analinganisha jambo hapa na la nchi la Ujerumani. Sasa ile milinganisho, vipimo vya kulinganisha si sawa, lakini unatakiwa ulinganishe na nchi ambazo zimetuzunguka hapa kikanda, ndio utaanza kupata kwamba sisi tumepiga hatua kiasi gani. Na ndio maana nasema kwamba ni swala la kulinganisha vipimo tu ndio inayosumbua watu wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Kalage, asante sana. Nikutakia pia majukumu mema hapo Mtwara. Asante sana kwa kuzungumza nasi.
Asante sana kwa kunipa nafasi.
Naam, ni William Kalage huyo, mbobezi kwenye masuala ya chapa taifa na chapa binafsi, akizungumza naye kuhusiana na dhana ya uzalendo. Na kutumalizia hapa studioni na Majid Mjengwa. Kama tulivyoona kuna tofauti za kiutamaduni, lakini pia zama zinabadilika, vizazi vinabadilika. Sasa hivi kuna Gen Z, kuna Gen Alpha na vizazi vingine. Sasa haya mambo tunayozungumza ni swala la misingi. Hata kwenye maandiko inaandika misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa ili misingi iweze kuwepo na misingi ambayo itaweza kuendana na mazingira jinsi yanavyobadilika, kama nchi sasa, kumalizia, ni mambo gani ambayo yanatakiwa kufanyika kuimarisha hiyo misingi ya uzalendo? Kila raia anayezaliwa katika taifa hili anaipenda nchi yake.
Ni swali zuri. Historia, neno moja, historia muhimu sana ikasisitizwa, watu wajue historia, kuifahamu nchi ilikotoka, jamii zetu zilivyo. Kwa hiyo kama wewe ni kiongozi ambao unaenda kuhubiri lakini hujui historia ya nchi yako, ni misingi inaweza ikatetereka. Leo kuna watu wanachanganya uzalendo na chuki. Mtu anaongea lugha za chuki alafu anasema yeye ni mzalendo, lakini kimsingi anasambaza chuki, anapandikiza mbegu za chuki. Nchi yetu imekuwa na Wahindi, nchi yetu imekuwa na wazungu viongozi, imekuwa na jamii mbalimbali, kuna Waislamu, Wakristo na wengine wasio na dini. Sasa yote hayo ni muhimu mtu huyo akajitambua, akaijua historia yake. Nchi yetu na mtu mimi mpaka na leo siku zote tunakutana hapa, mimi kwa kweli sijui kabila lako wala sijui kabila la Hilda, lakini hata dini za mimi wewe hujui.
Mimi mwenyewe sijui kabila lako.
Kwa hiyo ndio Tanzania yetu na huo ndio Tanzania wetu. Wengine hawana hicho. Lazima hizo ndio tunu zetu kwamba tunakutana kama Watanzania na lazima tuimarishe misingi hiyo na historia. Ni mwalimu mzuri, tusome historia.
Asante sana.
Nakushukuru sana Mjengwa, asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana Majid Mjengwa ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, lakini tulizungumza pia na William Kalage, mtaalamu wa masuala ya mawasiliano pamoja na masuala ya chapa binafsi. Tunakushukuru pia kwa mchango wako William, asante sana.